Hata kama Chadema isingekuwa na mgombea alafu UDP na mgombea, Arusha mlipaswa kuchagua UDP. Ama mzee wa Wani angekuwa na mgombea hapa alafu mimi sipo. Sasa mna bahati nzuri, kamanda nipo. Sasa alinishtaki kule tume ya maadili kwamba Mheshimiwa Lema asicheze klipu zangu. Kaambia msimamizi, hizi sio tu kuzicheza kwenye mikutano, tunazitungia song. Wanawaambia Lema huyu kwenye mikutano yake ni kumwongea Magufuli na mimi. Unaendaje kanisani? Unaingiza ibada ya ndoa, unalisha watu sakramenti, alafu mkemee. Sasa nachotaka muelewe ni nini? Nachotaka mfahamu ni kwamba watu wa Sombetini na Osunyai na watu wa Arusha, ya kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ingekuwa inaheshimu watu katika kipindi cha tofauti ya wiki 3 ama mwezi mmoja, haiwezi kurudisha jina la mgombea ambaye wao wenyewe wamesema hafai, mwenyekiti wake na katibu mkuu wa chama chake. Wao wamemshindwa. We mama wa Sombetini na Osunyai unataka kumpeleka wapi? Rais Magufuli amemshindwa. We balozi wa Chama cha Mapinduzi, kama sio kielele, utampeleka wapi huyu? Katibu mkuu amemshindwa. Wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chama cha Mapinduzi utamwanza wapi? Na juzi nimemsikia anaongea kidogo. DJ, weka hiyo.
Mbunge anayezungumza lugha moja na serikali. Mnahitaji mbunge ambaye akimtaka waziri anampata, akimtaka waziri mkuu anampata, akimtaka rais anampata. Najua kwenye mikutano yake siku hizi anatembea na clip, maana ameishiwa, si ndio? Nenda kama uulize swali leo. Sisi moja. Anayeteua mkuu wa mkoa nani? Aliyemtengua Mrisho Gambo ni nani?
Asante, asante, asante. Kasema mwenyewe. Nimesema mimi? Yaani huyu tunacheza na CD tu. Yaani ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mkutano wetu umeahirishwa. Naongea nini tena? Hii ngoma inaisha hii. Imeisha hii. People, hebu sikiliza. Mbunge ni nani? Sikiliza kwa makini. Mbunge sio mpambe wa serikali. Mbunge sio mshikaji na serikali. Anasema mnamtaka mbunge Arusha ambaye yuko karibu na mawaziri. Akimtaka waziri anampigia simu, akimtaka waziri mkuu anampigia simu. Hiyo sio kazi ya mbunge, hiyo ni kazi ya wapambe. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Mbunge anakosana na serikali kwa sababu ya wananchi. Mbunge yuko tayari kwenda jela kwa sababu ya wananchi. Mbunge yuko tayari kupigwa risasi kwa sababu ya wananchi. Huyu anataka kazi ya ukuu wa wilaya, anaomba kazi ya ubunge. Kasema mwenyewe kwamba anawaambia hajui hata kazi, kwamba mnamhitaji mbunge ambaye atakuwa karibu na waziri. Mbunge anasimamia serikali, akae karibu na serikali. Mbunge anawajibisha serikali. Ndio maana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepewa mamlaka ya kumuondoa rais madarakani, waziri madarakani, kwa sababu kazi ya bunge ni kuwakilisha wananchi na sio kwenda bungeni kufanya kazi na serikali. Na tatizo la nchi hii, tumepata shida nyingi kwa sababu moja tu, moja tu ya msingi. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa sehemu ya serikali. Bunge ni muhimili unaojitegemea. Mbunge ni mtu anayetunga sheria zitakazompa ahueni mwananchi. Mbunge ni mtu ambaye atamwadhibu rais kama rais ataenda kinyume na katiba. Mbunge ni mtu ambaye atamwadhibu waziri kama waziri atakwenda kinyume na katiba. Mbunge ni mtu ambaye atamshtaki mkuu wa mkoa na kumtolea maazimio ndani ya bunge kama mkuu wa mkoa ataonea wananchi.
Anataka aende akawe mbunge sehemu ya serikali. Arusha msipeleke wapiga makofi bungeni, wameua nchi hii kwa kushindwa kusimama imara. Ndio maana leo ukitaja Halima Mdee ni mbunge, Freeman Mbowe ni mbunge, Zitto Zuberi Kabwe ni mbunge, ukitaja Joseph Mbilinyi Sugu ni mbunge, GODBLEELS Lema ni mbunge, kwa sababu tunasimama bungeni kwa ajili ya wananchi. Nimesikia mikutano yake yote yote. Huyu ni Muislamu. Kuna mashehe zaidi ya 250 wako magereza, kesi zao hazijaisha. Huyu ni Muislamu. Kuna mashehe wako hapa Arusha zaidi ya 60 magereza, kesi zao hazijaisha. Hajawahi kuthubutu kuongelea kwenye majukwaa kwa sababu yeye anataka kuwa mpambe wa serikali. Mimi nasema serikali, waachieni mara moja. Lissu anachukua nchi kesho kutwa na kuwa waziri wa mambo ya ndani. Nole. Ndio maana kwenye mikutano yake yote anaongea kipambe. Namshukuru Rais Magufuli, namshukuru. Mimi sio mtu wa kushukuru rais. Hata kama Lissu akishinda urais nikawa mbunge, mimi ni mtu wa kumwajibisha, kumshauri, kumuonya, kumkaripia na kumsaidia rais. Ndio kazi ya mbunge. Mbunge sio mtu anaongea kwa mikogo, kwa amenyanyua mabega. Mbunge unatakiwa unaongea kiume men. Mtoto wa kiume unatakiwa ukiongea watu wajue kuna mwanaume kafanya nini? Kaongea. Hata wasichana wanajua hiyo jamaa kaongea. Wanakuadmire. Sio mbunge unaenda bungeni hajui kazi ya ubunge. Na nyie mnadanganywa. Ukienda mbele ya hotuba yake anasema tunamshukuru Rais Magufuli kwa sababu ya maendeleo ya Arusha mjini. Nani amewaambia nyinyi? Rais Magufuli nchi hii hakuna kitu amefanya pesa yake, ye mwenyewe analishwa na kodi zenu. Rais Magufuli, shuka na ujifunike Ikulu ni hela yako. Wali anaokula Ikulu ni hela yako. Mke wake akienda saluni ni hela yako. Mtanzania, hakuna rais anayejenga maendeleo. Maendeleo yanajengwa na Mtanzania mwenyewe. Na tumekuwa tukidanganywa. Imefika mahali tunaaminishwa eti maendeleo ni hisani. Utaona watu tunamshukuru Rais Magufuli, kwa kweli tunamshukuru sana kwa barabara hii. Ah, sio pesa yake huyu, ana pesa yoyote, ni kodi zenu. Anaduka wapi huyu? Anaduka wapi? Ndugu zangu, ukinunua kiberiti, toa mfano huu. Hii ni bili ya umeme. Huyu mtu amenunua umeme 5,000. Amekatwa VAT asilimia 18, 737. EWURA asilimia 1, shilingi 40. REA asilimia 3, 122. Jumla kwenye umeme 5,000, huyu mtu amekatwa takriban shilingi 1,000. Hiyo shilingi 1,000 ndio inalipa mishahara, inaenda hazina TRA, inakwenda hazina, bunge linapangia bajeti. Ndio hiyo posho ya mbunge, mshahara wa mbunge, posho ya Magufuli, mshahara wa Magufuli, mchele wa Magufuli, nyama ya Magufuli Ikulu. Hana pesa yoyote. Usimpigie mtu makofi kwa kusimamia hela yako kufanya kazi. Ngoja nitoe mfano mtuelewane, kwa sababu kuna umbea unapita pita sana siku hizi. Kamanda ina hela ishika. Hii ni kadi ya benki. Kwenye hii akaunti yangu kuna pesa, si ATM hii. Nikiweka 500,000 benki, nikaenda ATM, nikaingiza kadi, nikatoa 100,000. Siwezi kwenda kanisani kutoa ushuhuda eti ATM imenipa hela, imenipa hela yangu niliyoweka.
Sawa sawa. Sawa. Sema baba.
Jamani, tunaelewana?
Yeah.
Tuone mfano ambao wengi tutahusika nao. Kila Mtu anatumia M-Pesa hapa, sio? Nikikupelekea 100,000 kwenye simu yako, ukaenda kwenye agent wa M-Pesa ukamwambia naomba kutoa pesa, akakwambia toa namba ile nini, toa namba hii hapo, ukatoa 100,000, yule dada ama kaka akakupa 100,000, utaenda kutoa shukrani kanisani kwamba kuna dada amekupa hela bure.
Hapana.
Nchi hii ukiona barabara mbunge amesimamia, mbunge hajajenga kwa hela yake wala ya mama yake. Ukiona daraja, diwani amesimamia, hela yako sio ya baba yake wala mama yake. Ukiona mradi wowote mkubwa, serikali kuu inawajibika kusimamia, haina pesa, inasimamia pesa yako, unakatwa kwenye matumizi yako kila siku. Ndio maana TRA ipo kwa ajili hiyo. Sasa tukishaelewana hilo, nataka mjue kwamba kila mnachokiona kibaya ama kizuri kimesimamiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio kazi waliomba 2015 kusimamia kazi ya wananchi. CCM hakuomba kazi ya kufanya pedikiwa, CCM haikuomba kazi ya kunyoa watu nywele, iliomba kazi ya kusimamia rasilimali na pesa za wananchi. Ugomvi wetu na Magufuli ni nini? Usimamizi mbaya wa rasilimali zetu, kwamba unachukua trilioni zaidi ya moja unaenda kununua ndege wakati raia wako hawana bima za afya.
Mbaya sana hiyo.
Unachukua trilioni moja zaidi unakwenda kununua ndege, hospitalini mwanamke mjamzito ajifungulia chini. Ugomvi wetu ni usimamizi mbaya wa fedha yako wewe, ndio sababu tunataka tumtoe madarakani, na hatuna ajenda nyingine. Ukiulizwa kwa nini ulienda kwenye mkutano wa Lema, waambie tulienda kupanga namna ya kumtoa Magufuli madarakani, ndio ajenda yetu. Hatujaenda kwenye harusi hapa. Kwani kuna mtu ameenda kwenye kitchen party hapa? Tuna ajenda moja na ndio mkakati wetu leo, kumtoa Magufuli madarakani na wapambe wake wote. Sio dhambi. Ukikutwa kwenye kikao, bwana, hii inazingua hii. Hebu zikunje kunje hivi, zinanikata sana stimu. Ukikutwa kwenye kikao cha ndani ukaulizwa mlikuwa mnasema mnaongea nini na Lema, unasema tulikuwa tunapanga namna ya kumshughulikia Magufuli. Sio dhambi, kwa sababu tukikutana kipindi hiki hatupangi harusi, hatupangi ubarikio, tunapanga namna ya kumtoa Magufuli madarakani.
Sawa.
Polisi na wao wakiulizwa Lema aliongea nini leo, waseme aliendelea kupanga mkakati na wananchi wa kumtoa Magufuli madarakani na wapambe wake wote. Na ndo dili yangu hapa mimi. Ndo dili yangu mimi hapa. Mimi hapo sina kipaimara wala sina send off. Tunajadili namna ya kumtoa Magufuli madarakani.
Sawa sawa.
Ameikosea nchi. Leo nchi inaumwa na umaskini. Wakati huu wa miaka 5 hakuna Mtanzania hapa ambaye hajapita kwenye hali ngumu ya maisha. Wote nyinyi hapa ni maskini, mna hali mbaya, biashara zinafungwa, uchumi unaanguka, tunadanganyiwa vitu. Nimesema jana miazini, tulia wanangu, sema jana miazini, maisha ya watu hayathibitiki kwa vitu. Maisha ya watu yanathibitika kwa ustawi wa maisha yao. Huwezi jiambia unasema unanunua ndege alafu hujaongeza mshahara kwa miaka 5. Unanunua ndege ambazo hata hazina pa kwenda, alafu kuna wazee wanakufa hujawalipa NSSF yao. Vijana leo wameachishwa kazi kwenye mashirika mbalimbali, ana miaka 40 anaenda kuchukua hela NSSF, anaambiwa kuna hela mpaka ufikishe miaka 60. Mambo gani haya?
Ah, sio mambo hayo.
Leo watu wana malimbikizo ya mshahara, hawaongezwi madaraja, maisha yamekuwa magumu. Leo kila mwanamke na mwanaume wa nchi hii amekuwa machinga. Unatangaza kwenye redio kwamba mkoa utakaoongoza kwa kuuza vitambulisho vya machinga Utapewa zawadi. Ukiona mkoa wenu unaongoza kwa kuuza vitambulisho vya machinga, maana yake mkoa wenu maskini wameongezeka. Umachinga sio kazi.